Wananchi wanaotumia barabara inayotoka Kibaoni kuelekea Sitalike mkoani Katavi yenye urefu wa kilomita 74 wamemlalamikia mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, ambapo utekelezaji wake mpaka sasa unasuasua licha ya mkandarasi huyo kukabidhiwa mradi huo mwezi Juni mwaka 2022.
Kuna mkandarasi ambao amekabidhiwa hiyo barabara ya kutoka Kibaoni to Sitalike, lakini naona maendeleo yake sio mazuri na hatujajua kwamba ameshindwa au hajashindwa, kwa sababu toka mwaka 2022 alipokabidhiwa hiyo barabara hatujaona hatua yoyote, hata kipande kidogo cha lami.
Toka 2022 yuko site anafanya kazi, lakini mpaka dakika hii hata kilomita 1 ya lami hajamwaga. Sawa, na serikali imetoa pesa zake, na mpaka sasa hivi hata wafanyakazi wengi imewatoa, wamekaa tu China pale, kazi haiendelei, hatujui lini barabara itakamilika. Kwa hiyo tulichokuwa tunamuomba rais wetu alifanyie kazi hili, barabara hii ikamilike, ni barabara inayounganisha mkoa na mkoa.
Meneja wa TANROADS mkoa wa Katavi Martin Mwakabende amesema barabara hiyo ina urefu wa kilomita 74 na itagharimu zaidi ya bilioni 88, huku mhandisi msaidizi wa mradi huo Jovini Ntiatabula akitoa maelekezo.
Taarifa ya utekelezaji wa ujenzi wa barabara ya Kibaoni Sitalike kilomita 74. Gharama za mradi ni bilioni 88.725. Ujenzi wa makaravati kwa kipande cha kwanza umefikia asilimia 67.7. Katika kipande cha kwanza kuna makaravati 31, 21 yameshajengwa, ina maana yamebaki 10. Kipande cha pili umefikia asilimia 24, kuna karavati 25 zimeshajengwa 6, kwa bado kama 19. Hii ni sawa na asilimia 30 kwa mradi mzima. Matengenezo ya kitanda cha barabara roadbed kabla ya kuinua tuta la barabara umekamilika kwa asilimia 60 kwa kipande cha kwanza chenye kilomita 15.
Tunamwambia mkandarasi kwamba kama kwanza ameisha chelewa nyuma, halafu kwa sasa hivi kujenga earthwork ni ngumu katika kipindi cha mvua, technically haiwezekani. Kazi zinazowezekana afanye zaidi ya kawaida. Adhabu nyingi kimkataba zinafanyika ile tarehe ya mwisho inapofika hajamaliza kazi. Akiwa hajamaliza kazi, anatakiwa kumlipa mwajiri kila siku inayoongezeka. Kwa hiyo sisi tunachofanya hapa ni kumshauri kwamba kadiri tunavyoenda mpaka sasa hakuna vigezo vinavyoonyesha kwamba anaweza kupewa muda wa ziada. Kwa hiyo kama hawezi kupewa muda wa ziada, tunamkumbusha kwamba asipojitahidi kufanya atakuja kumlipa fidia mwajiri.
Sisi kama Wanakatavi haturidhiki hata kidogo na maendeleo ya mradi huu wa barabara ya Kibaoni Sitalike. Haturidhiki kwa sababu kazi haziendi. Muda wa mkataba tayari mwaka mmoja na nusu umeshapita, umebaki mwaka mmoja na nusu, lakini kazi iliyofanyika ni asilimia 13. Mradi huu hauendelei vizuri, na sasa tunashauri atafutwe mkandarasi mwingine. Tukiendelea kubembeleza huyu, hii kazi haitakamilika, na kama haitakamilika, sisi kama serikali hatuna cha kuambia wananchi. Wamesubiri sana tangu 2022 mpaka sasa 2023 imekwisha, 2024 imeanza, hata hii 2024 iliyoanza hatuoni kwamba kuna mpango wowote utakaofanya hii kazi ikamilike vile ilivyokusudiwa. Kwa hiyo waziri hapa solution yake ni kubadilisha mkandarasi, tupate mkandarasi mwingine. Lakini cha pili, hata mshauri elekezi mfanye tathmini upya, kumtathmini ametimiza kweli wajibu wake au na yeye anasaidia kutucheleweshea hii kazi. Kwa hiyo mimi nimuombe waziri hayo mambo mawili ili mradi huu uweze kwenda vizuri. Vinginevyo tutakuwa tunakuja hapa mara kwa mara tunakutana na karavati mbili tatu, na hii barabara ni kubwa. Huu mradi upate mkandarasi ambaye ana uwezo wa kuendelea na mradi kwa ufanisi, sio kuendelea na mradi vile anavyojisikia yeye.
Habari yake Anderson Bugoma wa Bugoma kutoka Katavi imesomwa nami Elia Baraka, na hii ni One Step Media habari.